Naitwa Safina Alfredi, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Korogwe Vijijini. Kama kawaida yetu, Chama cha Mapinduzi kinatimiza katiba yake kwa kufanya mikutano. Mikutano kama hii ni mkutano maalum, lakini ni mkutano wa kazi, mkutano ambao tunaenda kuleta makamu mwenyekiti. Kwa hiyo Watanzania wategemee, wana CCM wategemee matarajio yao yawe makubwa. Tunamleta makamu mwenyekiti. Hatujui ni nani, lakini chama hiki ni chama kikubwa, kina watu wengi, kuna viongozi wengi wazoefu na wabobezi, wanaweza wakakaa na viongozi wetu. Viongozi wetu watafikiri, wataleta jina kwenye mkutano mkuu na tutalithibitisha sisi wajumbe wa mkutano mkuu, makamu mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi aje kusaidiana na safu ile ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan.
Kiujumla, maandalizi ya mkutano mkuu unayaonaje?
Maandalizi ni makubwa, maandalizi ni makubwa mno, maandalizi ni mazuri.
Maandalizi
Huu mkutano ni unaitwa Mwana Ukome. Maandalizi yako ya viwango vya kimataifa, maandalizi si ya kitoto, maandalizi ambayo kila mtu hakutegemea atalikuta hivyo. Kwa hiyo ni mkutano ambao una accommodate watu wengi, unaweka watu vizuri, lakini mkutano ambao una muonekano ambao ni ule wa kufikirika. Mtu anafikiri alafu analeta kile alichokifikiri mbele za watu.
Kwa jina naitwa Kenneth Danford Mpumirwa, ni katibu mwenezi wa CCM wa wilaya ya Meru mkoa wa Arusha, lakini pia kwa nafasi yangu pia ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa. Kwa kifupi tuko hapa toka jana kwa sababu ya mkutano mkuu maalum ambao tunakwenda sasa kufanya kazi moja tu ya kumdhibitisha makamu mwenyekiti wa CCM Taifa. Lakini cha kushangaza ni kwamba tumefika hapa, shamra shamra ni nyingi. Kama unafahamu, chama hiki ni chama kikubwa barani Afrika, ndio chama pekee barani Afrika ambako mpaka sasa tangu uhuru kinaongoza nchi. Kwa hiyo unaona kabisa Dodoma imekuwa ya kijani. Lakini kwa bahati nzuri pia Mheshimiwa Rais leo ametualika Ikulu kwa ajili ya lunch, tumeenjoy sana. Kwa hiyo tuko tayari kufanya maamuzi mazito ya kumdhibitisha makamu mwenyekiti wa CCM wa Tanzania Bara.
kuhusu mkutano wa kesho, nyinyi mmejiandaje?
Sisi tumejiandaa kufanya kazi moja tu. Unajua tumesajili makamu, amini Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa CCM Taifa, Daktari Mama Samia Suluhu Hassan amesajili timu, amesajili mchezaji. Kwa hiyo kesho tunamdhibitisha mchezaji mwingine kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu inakuwa imekamilika kikosi kwa ajili ya ushindi tu.
Hadija Salum Ali, mjumbe wa mkutano mkuu na pia mkuu wa idara ya siasa na uhusiano wa kimataifa kwa upande wa Tanzania visiwani Zanzibar.
Maandalizi ya mkutano umejipangaje kuelekea kwenye mkutano kesho?
Kwa upande wa maandalizi ya mkutano wa kesho tumejipanga vizuri. Maandalizi kama mnavyoyaona, kamati zote zimefanya kazi zake vizuri, kuwapokea wageni, mapokezi, usafiri, ukumbi, mapambo, kila kitu kiko tayari. Kwa hiyo kinachosubiriwa ni wajumbe tu kuingia na kutekeleza zile ajenda tatu za muhimu na za msingi.
Maandalizi ya mkutano umeyaonaje?
Maandalizi ni mazuri, yanaridhisha, ya kiwango cha juu. Nadhani tutarajie mazuri, itakuwa tofauti na mikutano iliyopita, na ukizingatia huu ni mkutano maalum.
Unatarajia kupata kiongozi wa namna gani, makamu mwenyekiti?
Kama tunavyofahamu, Chama cha Mapinduzi kina hazina ya viongozi. Kwa hiyo matarajio yetu Watanzania kwa jumla na wanachama cha Mapinduzi, tutapata kiongozi mzuri mwenye maono na mwenye misingi ya kufata Chama cha Mapinduzi.